أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة العاطرة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu, tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratul Baqara, page tuliokuwa nayo katika tafsiri tuliokuwa nayo Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Qur'ani, page nambari 17, yani kurasa nambari 17. Tulianza aya ya kwanza kwa maana aya 106, 107, 108, tukaishia aya nambari 109. Ili kuiunganisha vyema na kuipata aya nambari 110, tutaanza katika hali ya kurejea kwa wastani aya za nyuma, kuunganisha maudhui ambayo leo ndiyo tunaimalizia katika ukurasa huu. Allah tabaraka wa taala atueleza moja katika elimu yake na uweza wake, yeye anafanya bihikmatihi ma yasha, anafanya kwa hikma yake yeye atakayo na kwa maslaha makubwa ya umma au viumbe wake ambaye ameumba. Anasema ma nansakha min ayatin au nunsiha, hatufuti. Ma nansakh, ma jaz ambayo inataka jawabu jazmi. Ma nansakh, hatufuti, min ayatin, aya yoyote, au nunsiha, au kuifanya isahaulike. Nati bi khairin minha, basi nati ni jawabu la sharti ya ma nansakh, nati bi khairin minha au mithliha, Tunaleta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo au iliyokuwa mfano wake. Aliposema nansakha min ayatin au nunsiha, nansakh, kuna wakati inafutwa aya hukumu, lakini maandishi yapo, au inafutwa maandishi hukumu ipo, lakini ile ambayo inafutwa hukumu na maandishi ndio ile ambayo inapelekea wakati kabisa inasaulika, hakuna, kwa sababu hukumu na maandishi yake yote hakuna. Ndio ikaja ma nansakh min ayatin au nunsiha. Kwa wale ambao wanakubali nasikh na mansukh fil Qur'ani katika mazingira kama haya, miongoni mwa aya mashuhuri na zenye kutoa istidlali katika hilo ni aya hii, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha, twaleta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo au iliyokuwa mfano wake. Wakati mwingine inakuwa ni bora kwa wepesi kufanyika au ni bora kwa malipo kuwa makubwa sana iliyokuwepo, iliyoondoshwa na iliyokuja, na kuja katika mazingira kama haya. Mfano, hapo awali 1 kwa 10 mtu Muislamu anatakiwa astamili na asubiri kwenye 1 kwa 10. Ina maana kama maadui 100, Waislamu 10 tu wanatakiwa wakabiliane na watu wa aina hiyo. Kwa kila mmoja na watu 10. 10 mtu mmoja, 10 mtu mmoja. Kwa hiyo watu 10, watu 100. Baadaye hiyo hukumu ikashuka, ikafutwa, ikawa sasa sio 1 kwa 10 tena, ni 2, ikaongezwa. Kwa hiyo takhfifu imepatikana, lakini bado ni malipo yako pale pale au zaidi ya pale tegemea, lakini takhfifu imepatikana kwa umma katika mazingira kama hayo. Na wakati mwingine mfano ilikuwa ni kufunga yaumu Ashura, mwezi 10 Muharram ndio fardhi, lakini ikaja ikafutwa ile hukumu, tukapewa mwezi mzima. Kwa hiyo uzito wa ile jambo umeongezeka, lakini pia na malipo yake yamekuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo badala ya mwezi siku moja, sasa tunafunga siku 30 au 29 katika mwezi mzima, na mfano kama huo. Na mfano wake ni sawa sawa pale ambapo Waislamu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis wakati huo, hukumu ile ikafutwa, wakasawa watakiwa waelekee Masjidil Haram moja kwa moja baada ya kule. Kwa hiyo unakuta ni sawa kwa sawa, kule na huku ni sawa sawa, just kuelekea tu. Kwa hiyo ni mazingira kama hayo. Kwa hiyo Allah anasema sisi hatufuti aya yote au kuisaulisha, nati bi khairin minha, tunaleta ile kwa bora zaidi kuliko hiyo, au mithliha, au mfano wake. Alam ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ni wazi kwamba ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam unajua ya wazi kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ni mweza wa kila kitu. Neno alam ta'lam istifhamu kwa maana takriri, si kwamba wewe hujui, inathibitisha istifhamu ya takriri kuthibitisha kwamba wewe hakika unafahamu vyema ya kwamba Allah ni muweza wa kila kitu. Kwa hivyo kwa kuwa ni muweza wa kila kitu, hakuna yenye kumshinda. Madhali analifanya yeye halifanyi kama mimi na wewe, lafanya kwa hekima kubwa. Basi ujue kwamba Allah kila kitu hakuna chenye kumshinda. Akiamua kufanya basi atafanya. Fa'alun lima yurid, yeye hufanya atakavyo. Kaendelea kusema alam ta'lamu anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi. Pia alam ta'lamu hiyo inayofuata ni hakika, ni ithbati hiyo, si swala lijibiwe hilo, ni istifham kwa maana ya takrir, kwamba alam ta'lamu anna Allaha, hakika bila shaka umeshatambua ya kwamba Allah yeye ndiye mfalme miliki wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo kama ni miliki wa mbingu na ardhi, basi anajua vizuri, yeye ndio mweka, ndio mtengenezaji. Kwa hiyo anachokifanya yeye hafanyi kwa kama yule mtu ambaye hajui gari, anajitahidi anajifanya kuifungua na kuirekebisha na haijui. Sie huyu ni mwenyewe mmiliki wa mbingu na ardhi, muumba na mmiliki, hakuna mwingine. Ma lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir, hivyo nyinyi hamna nyinyi kinyume na Allah tabaraka wa taala, hamna nyinyi kinyume na Allah tabaraka wa taala min waliyin, mtetezi, Mlinzi, msaidizi ambaye atakayekaa kuweza kukunusuruni, kuondosheni dhara iliyokuwa kwenu nyinyi, wala nyinyi hamna msimamizi atakaye kukingeni na dhara ambaye itakayekudhuruni. Hamna nyinyi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anakinga isikufike, kama kufika yeye ndiye anayeondosha, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qablu, ama nyinyi mnataka kumuuliza mtume wenu kama vile ambavyo walivyomuuliza Musa watu wake kabla yake? Mwataka hivyo nyinyi? Waman yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawaa sabil, yeyote yule ambaye anaibadili, subhanallah, imani kwa kuweka ukafiri, anaondosha imani halafu anaweka ukafiri, huyu faqad dhalla sawaa sabil, amepotea njia ya katikati, amepita njia ya pembeni ambayo huyo atapotea tu. Ile njia ya sawa ambayo ni ya katikati, huyu amepotea, ambayo ni njia ya Uislamu. Yeyote yule ambaye atakayebadilisha sehemu ya imani akaweka ukafiri, sheria hii yeye akatengeneza njia nyingine ya kutengeneza sheria sio ile aliyoweka Allah, basi huyu ametafuta mwenyewe kupotea mwenyewe, kaacha njia sahihi mwenyewe, hakuna aliyemdhuru, bali yeye mwenyewe amejidhuru katika nafsi yake. Kwa hivyo katika hii Waislamu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatakiwa wajiepushe kabisa kuiga nyenendo mbovu na mbaya za wale walio katika nyumati zilizopita Bani Israeli, ambao moja katika sifa yao kubwa wanauliza mambo hata yasistahili kuulizwa. Almuhimu yetu aulize kwa kumchosha na kumtia dhiki tule mtume. Sana nyinyi mnataka kuwa miongoni mwa hao. Kufanya hivyo ni kutafuta ukafiri na kuiuza imani. Imani sahihi ya mtu haimfanyi kuwa hivyo alivyo. Akiuliza anauliza kwa maslahi mapana ya kuelewa na kuelewesha, ya kufahamu na kufahamisha. Haulizi kwa lengo la kubomoa, bali anauliza kwa lengo la kutengeneza. Kwa yule yote ambaye anatengeneza masuala lengo lake ni kubomoa, si kutengeneza, huyu anauza imani yake kwa kununua ukafiri, na hakika atakuwa yeye mwenyewe kajiondosha katika njia iliyokuwa sawa na anajipeleka katika njia ambayo si sawa. Ni hatari kwake yeye. Sasa aya inayofuata ndo Allah akatuonyesha kwa yakini kabisa kwamba nyinyi msitarajie hata siku moja ahlul kitabi minal yahudi wan nasara kwamba wanakupendeni nyinyi hata mara moja. Chuki waliokuwa nayo kwenu nyinyi kubwa sana, neema waliokuwa na wao ndio ilinyang'anywa ikaletwa kwenu nyinyi. Kwa hivyo mpaka leo, mpaka laana ya leo, hawa viumbe wamelaniwa na hawataki kukaa sawa, illa qalilun minhum, wengi wao bado wanaleta chuki na husda kweli kweli kabisa kabisa. Hawapendi kuona umma wa Kiislamu unafanikiwa, wanatumia kila mbinu, kila njia, sio kwamba hawakai sawa, wanaharibikiwa, kwa sababu wao neema ilikuwa kwao, wakaipuuza, wakaidharau, kiburi kama ilivyo kwa Ibilisi, wakanyang'anywa. Kwa wamejua wana chuki na husda dhidi ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wadda kathirun min ahli kitabi, wanatamani sana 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 wengi miongoni mwa ahlul kitabi wanatamani nini? Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, laiti wangelikujeresheni nyinyi, laiti wangelikujeresheni nyinyi mkarejea baada ya kuwa na imani kwenu, mkarejea kuwa makafiri. Hilo wao wanalitamani. Neno wadda ni mapenzi na makutamani kuliko kwa ndani ya nyoyo zao, na ndio maana wanafanya juhudi kila uchwao kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika hilo lengo ambalo wao waliokuwa nalo, hawarudi nyuma katika hilo. Wadda kathirun min ahli kitabi, wanatamani wengi sana miongoni mwa watu wa kitabu, al-Yahudi wa Nasara. Lau yaruddunakum min ba'di imanikum, laiti wangelikurejesheeni nyinyi wakakutoeni baada ya kuwa na imani, wakakutoeni kwenye imani yenu kufara, wakakurejesheni nyinyi mkarudi kule kule mlikokuwa. Na hayo wanayafanya kwa ajili gani? Hasadan min indi anfusihim, wanayafanya ni kwa sababu ya chuki tu, Husda tu inayotoka kwenye nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya wao kubainikiwa na ukweli kwamba huu ndio ukweli tuliukataa wenyewe na yanayefanyika huko ndio ambayo sisi tuliambiwa kabla ya hapo. Kwa hivyo baada ya wao kubainikiwa na ukweli, sasa imekuwa njia simple kwao ni kukufanyia ninyi husda na choyo, murudi muwe kama walivyo kwa wao. Aya nyingi ukiacha hii ziko mbele huko, namna Allah atuelezea walivyo hawa. Waddu lau takfuruna kama kafaru. Sasa na hii wanatamani, waddu wanatamani, wanataka. Anayetamani na kutaka siku zote huwa hakai tu, bali kile alichokuwa nacho kwenye moyo kinamsukuma kutengeneza mikakati maalum ya kusha kwamba anakutoa huko uliko wewe. Naam, ukiyumba kidogo Muislamu anakuweza. Tazameni leo tulivyo katika miji yetu hii ambayo ilikuwa ni miji yenye nuru ya Uislamu. Kila kona unaenda wewe unakuta watu wako vizuri sana kwenye imani yao na kwenye akhlaki yao. Hata hatimaye wahenga wakasema Zanzibar ni njema, atakaye aje. Naam, Zanzibar ilikuwa ni njema, watu wake ni wema, watu wake wana akhlaki, wana mapenzi makubwa, wanashirikiana, wanasaidiana kweli kweli. Leo haya yako wapi? Ikuthibitishie tu kauli ya wahenga kwamba ni sahihi, msemo ambao maarufu mpaka sasa upo, walikisema wakati huo, mgaga na upwa hali wali mkavu. Hii inaonyesha ukarimu ulikuwa mkubwa sana. Yeyote ambaye atakwenda pwani akihangaika kupata kitoweo hana kitu, anaenda pwani wakati huo hana chochote. Anayekwenda pwani hana kitu mfukoni, hana fedha kununua kitoweo. Kwa hiyo anakwenda pwani, anajua wavuvi wakitoka, basi wakimuona mtu jamaa hana kitu, wala hawasubiri kuombwa, wanamgancha, wanampa na kwenda yake. Hawasubiri kwamba ombe, wanajua huyu ana kitu. Aliyebakia huko mtaani huyu ndo anahitaji, ana fedha, kwa hiyo anapelekewa, ananunua, mambo yanakwenda vizuri. Sasa leo tazameni hali ilivyokuwa ni tofauti kabisa. Anayekwenda pwani ndiyo mwenye fedha, asiyekwenda pwani hana fedha. Sasa yule mwenye fedha akienda pwani ananunua kwa wingi samaki wake, ana kifaa cha kuhifadhia na hifadhi. Kwa hiyo samaki wakinunuliwa kwa wingi, wakija mtaani wakawa kidogo, na wanaohitajia ni wengi. Tunafahamu misingi ya uchumi, demand and supply, swala la kuhitaji kwa watu wakiwa wengi wanahitaji, hafu ile bidhaa ni kidogo, ni wazi kwamba lazima itapanda bei. Lakini ikiwa demand ya watu katika kile kitu si wengi na kitu kingi, basi automatically kinashuka bei. Kwa hivyo wakiletea watu mitaani, wale kitoweo kile kinakuwa ni gharama sana, inamlazimu mtu hivyo hivyo ajinyime baadhi ya mambo, lakini apate, au siku akae bila kitoweo. Hayote hayakuwepo hapo awali. Watu walikuwa wameshiba imani, wako vizuri sana, baraka inakuwepo na watu wanasaidiana sana katika maisha yao. Leo hilo halipo kabisa. Waddu lau takfuruna kama kafaru. Kwa nini tumekufuru? Tumeacha ile misingi sahihi. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar. Je, huwaoni wale ambao waliobadili neema ya Allah kuwa ni ukafiri? Neema ambayo Allah amewapa wamegeuza kuwa ni ukafiri. Itikadi zao, mipango yao, fikra zao zipo kitwahuti, hazipo Kiislamu. Watu kama hao waone? Badalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar, na wamewaingiza watu wao kwenye jumba la maangamivu. Sasa twateketea, sasa twaangamia, hali ngumu, chuki baina yetu sisi, hakuna liwalo, hakuna mapenzi, kila mmoja kivyake. Hii ni eneo ambalo sisi tulitazama kwa makini sana, turudi katika mstari, tukae sawa, tuone baraka namna gani Allah atakatuletea. Walau ahla alqura amanu wattaqau, walau ahlu alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samaa, yalaiti Watu wa miji watamwamini Allah na wakamcha kweli kweli, imani yao ikawa sahihi, halafu wakajitahidi kufuata njia ambazo Allah amewekea, si zile njia za ukafiri, njia ambazo wamewekewa na sheria. Nini kitatokea? Walau ahlul qura amanu la fatahna alayhim barakati minas samaa, tungewafungulia wao baraka nyingi kutoka mbinguni, kajisikia wenyewe. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo sisi kuvifanya turejeshe hali yetu, hali ya mazingira mazuri, ni kurudi kwa Allah totally. Rudi totally, usirudi nusu nusu, robo robo, kinchancha. Rudi hasa, amini, nafanya kweli kweli, uone hilo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadilishi kwa watu mpaka wenyewe wabadilike kwa katika nafsi zao. Kwa hiyo watu wa kitabu wana chuki, wana kweli kweli, wana husda ili mina wetu katika mstari. Kwa hivyo haya wanayafanya si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, wana mikakati ya kutosha. Fa'afu. Sasa Allah tuambia fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamrihi. Fa'fu, wao wanafanya haya kutengenezeni mambo mabaya ili nyinyi muharibikiwe. Nyinyi msameheni. Kwa nini msifanye ubaya dhidi yao? Ukasema na sisi tunalipa kuwafanyia ubaya. Msifanye hivyo. Fa'fu, sameheni. Wasfahu, na sahuni kabisa, puuzeni, msiumize na matatizo kwenye nafsi zenu. Fanyeni alikuwa sahihi tu kabisa, hata yati Allah bi amri, mpaka Allah alete amri yake. Subirini mpaka Allah alete amri yake kwake. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala hapa anatujulisha ilivyokuwa wakati ule wa Mtume Muhammad sallama, ameshapata nguvu, na wao kabla ya nguvu kupata haya walikuwa wanatamani kurejea nyuma. Kwa hiyo ameshakuwa na nguvu, yeye ndo anasimamia Islamic State. Kwa hiyo tusiingie kufanya ambayo sio sahihi, tuwasamehe, tupuuze mpaka Allah alete amri yake. Allah akateremsha hukumu kwa hawa watu, kama watakuwa si wenye kukupigeni vita, basi mwishi nao kwa wema, na wao watatoa kodi maalum kuisaidia serikali inayosimamia, na watu wa kawaida watatoa zaka, mbali na ushuru mbalimbali katika maeneo yake ya watu kikazi, lakini dola isaidiwe. Kwa waumini watatoa zaka, wasiokuamini kama hao watatoa kodi. Na kama hawataki kutoa kodi na wanakupigeni vita, basi hapo sasa amri Allah ikashuka, ni mapambano mpaka wakubali katika mawili, ima watoe kodi au hawataki wasilimu watoe zaka kama wenzi wao, hawataki basi kodi kutoa, mapambano. Ndio amri ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah yeye ni muweza wa kila kitu, hakuna chenye kumshinda. Mna nguzo madhubuti, mna nguzo imara, enyi waumini. Inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, ala kulli shay'in qadir, yeye ni muweza wa kila kitu, hakuna chenye kumshinda. Madhali hii mtakamata nguzo hiyo katika ardhi hii, basi hakuna ambacho Allah kitamshinda, mko salama. Muhimu tu kuweni pamoja naye Allah. Bas, aya ambayo sasa leo tunamalizia katika maudhui yetu, Allah tabaraka wa taala atuhimiza kushikamana na mambo ambayo mambo hayo yatufanya sisi tuzidi kuimarika. Mambo hayo ndiyo yatakayosababisha nguvu ya maadui kwetu sisi iwe ni dhaifu na ishindwe. Ukishikamana na hayo tu, basi nguvu yao itakuwa sio. Leo vijana wetu wengi ambao wanadhurika hasa na hizi fikra za kikafiri za kimagharibi, ni kwa sababu kijana huyu ukimtazama dini yake aliyezaliwa nayo, ambayo mzazi wake ndio nayo na yeye ameikuta, hakuisoma na wala hana habari nayo, halafu haifanyii kazi. Huyu ni mwepesi kuathiriwa, na ndio hawa wanaingia katika mambo yasiyofaa.
Anashiriki katika mambo yasiyofaa, na ndio hao hao. Kwani ukifanya ziara ukatembea ukaangalia wale wenye subhanallah, wenye mabaa wanaosimamia kuuza vilevi katika maeneo tofauti ni nani? Usikadhani kuna Joni kule hivyo. Wengi ndio hao hao ambao ni Waislamu na ndio wanaoendesha vilevi, wananywesha watu, wanaleta. Na hao ambao wanaosimamia kuuza mirungi, dawa za kulevya na mfano wake, si wengine hivyo, ni hao Waislamu. Unamkuta huyo amekosa dini, na kama anayo dini kaipuuza, haya hayafanyi. Allah anasema wa aqimu salata, simamisheni swala, wa atu zaka, na tueni zaka, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote ambacho nyinyi mnakitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu cha kheri, basi kitu hicho mtakikuta inda Allah, kwa Allah tabaraka wa taala mtakikuta, kwa maana mtakuta malipo mazuri msiyotegemea kwa hiyo kheri ambayo nyinyi mmeifanya kwa ajili ya Allah na maslahi nafsi zenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa myafanyayo yuko makini sana, anayatambua vizuri sana. Wa aqimu sala, simamisheni swala. Mzee Luqmani wakati akimuhusia mwanawe katika ulimwengu huu atakiwa weje, mmoja katika usia aliotoa, mwanangu, la tushiriki billah inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Mola, kwa hakika shirki ni dhulma kubwa sana. Akamwambia mwanawe, akaendelea, ya bunayya aqimi sala, mwanangu, daima daima katika ardhi simamisha sala. Kwa nini akamwambia maneno hayo? Kwa sababu swala ndio kwenye mafungamano ya dhati baina ya mja na Mola wake. Nguvu yako wewe kwa Allah ni kufungamana naye katika upande wa ibada ya sala. Unawasiliana naye mara kwa mara, unaongea naye, yeye anaongea na wewe, wewe unaongea na yeye. Hapa ndo kwenye communication muhimu sana, hapa ndo panapotakiwa. Kwa hiyo sala inakuunganisha baina wewe na Mola wako, silatun wathiqa, ni kiunganishi madhubuti sana hicho ambacho wewe unakifanya wewe na Mola wako. Bi aqimi sala waamuru bil ma'rufi, huwezi kuamrisha mema kwa ustadi na ukafanikiwa pasina kuwa na dhara kubwa na maadui dhidi yako wewe, ila mwanzo unafanya ibada ya swala, wewe unamwabudu Mola kikamilifu. Waamuru bil ma'ruf wanha 'anil munkar, na kataza maovu. Wasbir ala ma asabaka, na subiri kwa yatakaye kusibu. Naam, kama huna sala huwezi, ukijaribu hutokwenda, utakwama. Wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa lilkhashiin, subirini kwa kusali na kusubiri. Istainu bisabri wassalah, jisaidieni kwa kusubiri na kusali. Na jambo la kurudi kwa Mungu na kumwabudu, kumwomba yeye ni jambo zito sana, ila kwa wale wanyenyekevu wenye imani. Kwa hiyo imerudi pale pale swala, subira haipatikani. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika la min azmi al-umuri, kufanya hayo ni katika mambo anataka kuazimiwa kweli kweli. Usipojipinda ukajifunga kweli kweli si rahisi. Kwa hiyo sala ni msingi mkubwa sana ambao unakufanya wewe uwe madhubuti sana katika kazi zako za ibada na kufanya kazi za kulingania, kwani una mawasiliano makubwa na Mola wako. Lakini ukitupa hiyo ibada ya sala hauna kitu. Allah akasema ili mwe na thabati katika dini yenu na imani ziwe madhubuti, zisije zikayumba mkavutwa, basi simamisheni swala. Addu salata tama, tekelezeni sala kwa ukamilifu, biarkania, kwa nguzo zake, wa wajibatia, na kwa ule wajibu wake wa sala, wa sunania, na suna zake. Simamisheni sala biartama, hali ya kuwa sala ikiwa kamilifu, biarkania, kwa nguzo zake. Katika sehemu ambayo Muislamu usifanye maskhara, ibada yako unaiswali hakikisha kwamba unazijua nguzo vizuri. Usisali kwa kuiga, usisali kwa urithi. Muislamu nakwambia, wallahi nakwambia, bilahi alika, Na kwa pia kwa Allah, usisali sala kwa kusukuma, usiswali sala yako kwa kuiga, sali kwa kujua hizi ni nguzo. Wengi leo tunasali lakini nguzo tujui kama ni nguzo. Kuna nini? Lazima ujue ni nguzo, kwa sababu ndio sala yenyewe. Bila kujua hilo sala itakuwa huna wewe. Ujue wajibati swala. Wajibati swala ni mambo ambayo ukiacha kwa makusudi sala huna. Ukiacha kwa makusudi tu sala huna. Na pengine wewe unaswali huyajui. Miongoni mwa hayo takbira kwenye kila hatua. Ukiacha takbiratul ihram ambayo ni nguzo, zobakia zote za intikala zile ni wajibati katika sala. Ukiacha kwa makusudi sala huna. Tasbihi kwenye rukuu, kwenye itidali, kwenye sujudi, zile zote zile ni wajibati. Ukiacha kwa makusudi sala huna. Subhana rabbiyal azim, subhana, huna sala. Ukiacha tahiyatu ya mwanzo kwa makusudi swala huna, ni wajibati katika sala hiyo. Ama nguzo ukiacha kwa bahati mbaya, basi itakubidi lazima nguzo uirejeshe, kisha ndio uendelee na sala na itakulazimu baadaye utasali sawa. Ama wajibati ukiacha kwa kusahau, uirejeshe wajibati, bali baadaye kabla ya salamu itakulazimu wewe utoe leta sijda sawa. Kwa hiyo ujue arkana na wajibati na sunaniha, ujue suna zake. Kufunga mikono ni sunna, si wajibati. Kuitikia amin ni sunna, si wajibati. Kwa hiyo hayo yatakao uyatambue kwenye ibada tukufu ya sala yako, suna zipi, nguzo zipi, wajibati ni ipi. Wa akhriju zakata amwalikum, na toeni zaka za mali zenu, ila mustahiqiha, wale wenye kustahiki. Wa mahama ta'malu min amalin salih, vyovyote mtakavyofanya katika matendo mazuri, fi hayatikum, katika maisha yenu haya duniani, vyovyote ambavyo nyinyi mtakavyofanya matendo mema katika maisha yenu haya ya duniani, fatuqaddimuhu qabla mamatikum, basi yatangulizeni. Faqaddimuhu, haya matendo yatangulizeni, yafanyeni kwa ajili ya maslahi yenu kabla kufa kwenu. Dhukhrufa, kama ni akiba, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Tangulizeni hayo matendo kama ni akiba kwa ajili ya nafsi zenu, yani fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa ni dhukhrufan li anfusikum, ni akiba itakayekufa wewe kwa ajili ya nafsi zako, kwa ajili ya nafsi zenu nyinyi. Tajidu thawabahu inda rabbikum, mtakuta malipo hiyo mwenye mmetanguliza mbele ya Mola wenu, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Fajazikum bi, Allah atakulipeni kwayo. Fajazikum bihi, Allah atakulipeni kwa amali hiyo. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Allah kwa mnayafanya yeye ni mjuzi, anaona. Fayujazi kullan biamali, basi Allah atamlipa kila mmoja, atamlipa kwa matendo yake aliyofanya. Aya inayofuata Allah anasema waqalu, na wamesema nani hao? Ni Mayahudi na Manaswara. Lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, hatoingia peponi ila aliyekuwa Yahudi au Naswara. Illa man kana hudan, ama ili uingie peponi ile yule aliyekuwa Hud, Yahudi. Hudan min hada haide, kule walisema inna hudna ilaika, baada ya kosa waliofanya kuabudia ndama, basi mwisho akasema inna hudna ilaika, sisi tumerejea kwako tu. Hudna kurudi, kutubu, kukaa sawa, kukaa katika mwongozo uliokuwa sahihi. Kwa hiyo ndio wakaitwa Hud, haidi mmoja, Hud wakiwa ni wengi, kwa hiyo Yahudi wakiwa ni mmoja. Wanasema haingii peponi illa man kana huda, ila au Myahudi. Kiwa Myahudi katika jamii ya Myahudi, huyo ndio peponi ataingia, au Naswara, au awe Mnaswara. Ili uipate pepo uwe Myahudi au Mnaswara.
Hii aya isikupe tatizo, shaka, ukaona kwamba ina maana muumini hana pepo, pepo ina hawatu. Haya ni maneno, aya mbele itatwambia, tueleza kumbe ni maneno yao wenyewe. Yahudi ikasema hivyo na Mnasara akasema hivyo, pepo ni yake yeye, na Yahudi ikasema pepo ni yake yeye. Kwa hiyo Allah anatueleza kile ambacho wanachokisema wao, lakini Allah anasema katika mbele yetu, tilka amaniyum, hayo ni matamanio yao tu. Tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao tu, si ukweli kutoka kwa Mola kwamba kweli pepo haipatikani isipokuwa kwa Myahudi au Mnaswara. La, hayo ni matamanio yao tu. Qul, ewe Muhammad, waambie hao, hatu burhanakum, leteni hoja zenu, in kuntum sadiqina, kama nyinyi mnasema kweli, leteni hoja zenu. Basi kama kweli pepo haipati ila Myahudi, tupeni hoja, au mnasema leteni hoja. Waqalat kullu taifatin min alyahudi wan nasara, walisema kila kundi katika Mayahudi na Manaswara, innal jannata khassa bihim, kwamba pepo ni special kwa ajili ya wao. Faqala alyahudu lan yadkhulaha illa man kana yahudiya, haingii peponi ila aliyekuwa Myahudi, pepo ni ya Myahudi tu. Waqala an-nasara lan yadkhulaha illa man kana nasraniya, haingii peponi ila yule aliyekuwa Mnaswara. Tilka amniyatihim, hayo yote ni matamanio yao, albatila, yalikuwa ya batili, wa auhamihim alfasida, na hizo ni dhana zao mbovu. Auhamu, dhana zao, alfasida, mbovu, za mbovu zisizofaa. Qul, sema ayuha nabii, ewe Mtume salama, raddan alayhim, kiwajibu wao, hatu hujjatakum ala ma tazumuna, leteni hoja zenu kwa mnayodai. In kuntum sadiqina haqqan fi da'wakum, kama kweli nyinyi wa kweli kwa hayo madai yenu, leteni hoja kama kweli nyinyi ni wa kweli kwa hayo madai yenu. Lakini ukweli wa mambo si kweli. Bala, sivyo hivyo, pepo si ya Myahudi wala si ya Mnaswara. Bala lilidrabu, sivyo hivyo, pepo sio ya Myahudi wala Mnaswara. Pepo ni ya nani? Man aslama wajhahu, yule ambaye ameusalimisha uso wake, lillahi, kwa Allah tabaraka wa taala, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa mwenyewe ni mwema. Kasalimisha uso wake, kaelekeza uso wake kwa Allah tabaraka wa taala, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mwema, falahu ajruhu inda rabbi, basi yeye ana malipo kamili kwa Mola wake. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hana hofu, hakutokuwa na hofu dhidi yao wala hawatokuwa na huzuni. Nani? Bala man aslama wajha, yule atakayeelekeza au atakayosalimisha uso wake kwa Allah, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mwema, falahu ajruhu inda rabbi, basi ana malipo kamili kwa Mola wake. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hakuna hofu juu yao wala hawatakuwa na huzuni. Bala man aslama wajhahu lillah, yule atakayesalimisha uso wake kwa ajili ya Allah, yani akawa anafanya kwa ajili ya Allah, mukhlis mukhlis. Na hapa ndipo ambapo wamejenga hoja maulamaa, ibada yote unaifanya inataka masharti makubwa mawili, yasipotimia hayo, moja halisaidii, ila yote kwa pamoja ndio yanakusaidia. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na ikhlas kwa jambo analofanya, anafanya kwa ajili ya Allah. Tatizo anachokifanya kile sio sahihi, hakijatii sheria, hakina maelekezo na mtume wa kwake yeye, hana thawabu. Anawezekana amefanya jambo sahihi lenye maelekezo na mtume husika katika wakati wake, lakini hana ikhlas, hana thawabu. Kwa ili uwe na thawabu, ulifanyalo uwe na ikhlasi, na liwe sahihi kwa mujibu wa sheria uliowekewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi sasa tunaishi ndani ya mwezi, katika miezi mitukufu minne, mwezi wa Rajab. Ndani ya mwezi huu kuna mengi Waislamu tuna ikhlas kweli kweli sasa, lakini tunayafanya yamekosa mwongozo sahihi. Usitarajie malipo kwa Allah. Hakuna mwanya unaokuruhusu utengeneze ibada halafu ufanye kwa ikhlas afu ulipwe. Hakuna mwanya huo. Unayoifanya iwe ni sahihi na fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mengi yamezuiliwa katika mwezi wa Rajab, ikiwa miongoni mwa ibadati. Kabla ya kuingia Rajab kuna ibada maalum, ukiingia tu watu wanasali. Umepata wapi mtihani mkubwa? Hakuna malipo kwa Allah kwa kuwa haina msingi sahihi. Kuna adhkari maalum zimebuniwa, hizo lazima zisemwe wapi? Na watu wanarushana klipu, atakisema maneno haya kadha wa kadha, huyu ana malipo haya na haya na haya, kapata wapi? Lakini jamaa ndo amerusha na wanafanya watu. Kwa hiyo sharti ni ikhlasi, lakini sambamba na ikhlasi ibada hiyo ni sawabu. Ndio maana bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Muhsinun, yeye ni mtiifu kwa kufanya lile aliyoagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhsinun, hafanyi kwa matakwa yake, anafanya kwa maelekezo. Huyu ndio falahu ajruhu inda rabbi, malipo kwake yeye atapata kwa Mola wake kabisa. Wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hana hofu wala watakuwa na huzuni, akifanya kwa ikhlasi na ibada iliyokuwa sahihi. Anasema ndani ya sheria, innama yadkhulul janna, sikiliza vizuri, hakika anaingia peponi. Innama, si vinginevyo, aingiaye peponi kullu man akhlasa lillah, kila aliyefanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mutawajjihan ilayhi, hali ya kuwa akimwelekea Allah peke yake. Wa huwa, yeye huyo, ma ikhlasi, pamoja kwamba anafanya kwa ikhlas, muhsinun fi ibadati, ni mwema katika kumwabudu kwake Allah tabaraka wa taala, bittibai ma jaa bihi rasul, kwa kufuata yale ambayo akaja naye Mtume Muhammad sallama. Fadhalika alladhi yadkhulu janna, huyu ndiye ataingia peponi. Min ayi taifatin kana, akiwa kwenye kundi lolote, muhimu na ikhlas, ibada nifanye ni sahihi, hili litamuingiza peponi. Haingii peponi lazima uko huku au huku. Yani kama leo wewe huipati pepo kama hujakuwa kikundi fulani, kama hujakuwa dhehebu fulani, la hasha wa kalla, la alfa kalla. Anaingia peponi mukhlis, anafanya kwa ajili ya Allah, halafu ibada anayofanya ni sahihi, basi hii ndio tiketi. Walahu thawabu inda rabbi, na yeye ana malipo kwa Mola wake mlezi Allah. Wala khawfun alayhim, wala kuna hofu kwa wao, fima yastakbiluna min al-akhirah, kwa yale ambayo yao wanayakabili kuelekea katika akhira. Wala hum yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya, wala wao hawatakuwa na huzuni katika yale ambayo wanayaacha hapa duniani. Hawana hofu wanakwenda, wala huzuni wanayotoka wanakuyaacha kabisa. Wa hiya awsafun, na hizo ni sifa maalum, la tatahaqqaqu ba'da majii nabii sallama illa fil muslimin, hazikuthibiti isipokuwa baada ya kuja kwa Mtume sallama, illa fil muslimin, isipokuwa hizo zimethibiti kwa Waislamu, kwa wale wanyenyekevu ndio zimethibiti. Sifa hizo ndio pekee ambazo zinafanya mtu aingie peponi, sivyo wanavyozungumza hao Mayahudi wala Manaswara. Ukishindwa kuwa na sifa hizo, basi hauna kitu. Min fawaidi alayati, faida ya aya hizi katika peji hii kwa ujumla wake, summary ya hicho ambacho tumekisoma, anasema annal amra kullahu lillah, mamlaka yote ni ya Allah. Elewa hivyo, mamlaka yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayubaddilu ma yashau min ahkamihi wa sharaihi, yeye anabadilisha anachotaka katika hukumu zake na sheria zake. Wayabqa ma yashau wayubqi ma yashau minha, na anabakisha anataka katika hayo, Anaondosha na mwingine anabakisha kwa anavyotaka yeye Allah tabaraka wa taala. Wa kullu dhalika biilmi wa hikmati, na yote anafanya kwa elimu yake kubwa na hikma yake kubwa aliko ni Allah tabaraka wa taala. Hasadu kathiri min alkitabi hadhihi lumma, umma huu una mahasidi wengi sana miongoni mwa alkitabi. Umma huu una mahasidi wengi sana miongoni mwa alkitabi. Lima khassaha Allahu min alimani wa tibai rusul, kwa sababu Allah umma huu ameuhusisha na imani sahihi na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo umekithiri kuwa na maadui wengi hasa miongoni mwa alkitabi. Hata tamannau rujuaha ila alkufri kama kanati, mpaka hao alkitabi wanatamani umma huu urejee kwenye ukafiri kama ilivyokuwa, kwa sababu ya chuki na kusudio alikuwa nayo. Basi Muislamu, kinga madhubuti ni wewe kuwa karibu na Allah. Waislamu, turudi kwa Allah, tusome dini yetu, tusomeshe jamii zetu, tusomeshe vizazi vyetu. Usikubali Muislamu, dhamana ambayo Allah amekupa ya kizazi, basi kilinde, kihifadhi, kisomeshe, utakikinga na mabalaa haya. Ukikiachia tu kizazi kitaokotwa na hao wevi na majambazi, kitakwenda huko, utakuwa ni masulu katika hilo, huwezi kukwepa Muislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.